Mtazamaji wa Johari Media, hujambo na karibu. Hii ni Johari News, jina langu ni Leonard Mwacha. Jana tarehe 18 mwezi wa pili 2024, Kardinali Protas Rugambwa alikabidhiwa kanisa pale Roma, Italy. Licha ya kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Tabora nchini Tanzania, anakabidhiwa kanisa nchini Italy, Roma, kanisa la Santa Maria in Monte Santo. Hii inamfanya rasmi kuwa sehemu ya waklero wa Roma. Wanaunda baraza la makardinali ambapo jukumu kubwa ni kumsaidia Baba Mtakatifu katika shughuli mbalimbali za kichungaji. Ijulikane kuwa makardinali ndio washauri wakuu wa khalifa wa Mtakatifu Petro, yaani Baba Mtakatifu. Tendo la kukabidhiwa kanisa kule Roma na wakati huo huo ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Tabora, tafsiri yake ni nini haswa? Askofu msaidizi mstaafu wa jimbo Katoliki la Bukoba, Baba Methodius Kilaini anafafanua.
Nini? Maanake kwa sababu katika mapokeo ya kanisa toka zamani waliomchagua papa au askofu wa Roma walikuwa ni wakleri wa Roma, yaani wakleri wa Roma, akiwemo mashemasi, akiwemo mapadre na vile vile wale maaskofu waliokuwa wanazunguka, kwa sababu ni askofu mkuu pale, ndio waliomchagua papa kwa miaka mingi tu, mpaka alipokuja Kalisto wa pili katika karne ya 11, na kwa sababu ya mambo yaliyokuwepo ambayo hayakwenda vizuri, ndiye akaweka sheria kwamba watakaomchagua papa sasa sio watu wote wale, bali anakuwa ni makardinali. Sasa makardinali wale mwanzoni walikuwa ni Waitaliani wengi wengi tu, wengi wanatoka Roma pale pale, lakini polepole ikaanza kuwa ni watu wa kimataifa, na kusudi wajulikane kwamba ndio wachaguzi. Maanake kama askofu wa Roma ndio wale wanaokuwa makardinali wakapewa makanisa saba, wanakuwa maaskofu pale Roma, vinakuta makardinali maaskofu, wengine wakawa makardinali mapadre, wengine wakawa makardinali mashemasi. Sasa hao papa anapofariki ndio wanaokutana hao kama wakleri wakuu wa Roma kuja kumchagua, na ndio wanakuja kumchagua Baba Mtakatifu, licha ya kwamba vile vile wanamsaidia katika uongozi wa kanisa, lakini hasa kama askofu wa Roma anachaguliwa na wakleri wa Roma, mapadre, maaskofu na mashemasi.
Huyo ni askofu msaidizi mstaafu wa jimbo Katoliki la Bukoba, Baba Methodius Kilaini. Na sasa tupo moja kwa moja kwa njia ya simu na Frateri Benedict Msofe wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Conventuale. Yeye yupo Roma, Italy kwa majiundo na alishiriki adhimisho la ibada ambapo Kardinali Protas Rugambwa aliadhimisha na alikabidhiwa kanisa rasmi. Baba Frateri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ndugu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za huko Roma?
Njema kabisa, habari za utume.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jana tumeona ulishiriki na ukawa sehemu ya waumini ambao walikuwepo kwenye ibada ambapo kardinali alikabidhiwa kanisa rasmi. Hebu tuambie kwanza, ibada ilikuwa ni aina gani kwa mtizamo wako kwa mfano?
Asante sana. Ndio kweli, jana nilipata nafasi ya pekee sana kuhudhuria hiyo ibada ya misa ambayo ilifana sana, ilikuwa nzuri. Iliyoendeshwa na yeye mwenyewe, aliongoza Mwadhama Protas Rugambwa. Alikuwepo pia na makardinali wengine, alikuwepo kardinali maarufu sana Robert Sarah, Mwafrika mwingine, pamoja na Kardinali Tagle yule ambaye ndio mkuu wa ile idara ambayo mwanzoni Kardinali Rugambwa alikuwa akifanya utume wake huku Vatican. Walikuwepo pia waamini mbalimbali wa Italiano, hata wageni wengine, lakini hasa ibada ilifana kwa sababu ilijaa Watanzania wa kutosha kabisa. Kulikuwa na Watanzania wengi sana walioko huku Roma ambao ni mapadre, watawa, wale wote ambao ni waseminari pamoja na walei wengi. Hata Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Italia nilimuona alihudhuria. Kwa hiyo ilikuwa ibada ya pekee ambayo kwa wenzetu wageni huku kiliohudhuria alikuwa anajiuliza kuna kitu gani kinaendelea hapa. Kila mtu mara kwa mara nilikuwa nakutana na watu wanauliza kwani ni nini hiki, huyu kardinali anatoka wapi na nini.
mambo mengi mengi. Kwa hiyo ilipendeza kweli, ilikuwa ibada nzuri.
Na kwa upande wako unadhani katika wakati ibada inaanza mpaka inaisha, pengine kwenye homilia au tuanze kwenye mahubiri na ibada, ilifanyika kwa lugha ya aina gani? Kwa sababu umesema hapo Watanzania walikuwepo na Watanzania wengi tunazungumza Kiswahili. Ibada ilikuwa kwa njia gani na namna gani ilifanyika?
Ndio, ibada iliongozwa kwa lugha ya Kiitaliano mwanzo mpaka mwisho, na bila shaka Watanzania waliopo huku wanaielewa lugha hiyo, kwa hiyo iliendeshwa kwa lugha ya Kiitaliano.
Ni kitu gani pengine ilifanya tukio zima kuanzia ibada na ukabidhiwa, tumeona mpaka na zawadi ilikuwa Mwadhama amepewa zawadi. Ni kitu gani ambacho kilikuwa cha kipekee sana kilifurahisha watu mpaka mkaondoka kikiwa na alama katika mioyo yenu?
Kwa vile upekee wa ibada hiyo ni kwamba kuanzia mwanzo hadi mwisho ulikuwa na matukio ambayo sio ya kawaida, sio yale tuliyozoea kwenye misa, unaenda unahudhuria, ndio ilikuwa misa yenye kila kitu kama kawaida, lakini kulikuwa kuna vionjo vingine vinavyoongezeka vinavyoashiria hasa hilo tukio la Mwadhama kukabidhiwa ili kanisa. Kwanza kabisa alipowasili eneo lile la kanisa, tukiwa tumeshajiandaa tayari tupo ndani ya kanisa, basi alipowasili katika mlango, katika lile lango kuu la kanisa, alipokelewa pale na mlinzi wa kanisa hilo, na alipokea msalaba pale mlangoni na kuubusu, na kisha akawabariki watu kwa kuwanyunyizia maji ya baraka. Akiingia ndani ya kanisa akawanyunyizia maji kwa kuwabariki watu wote waliokuwa pale ndani, na baada ya pale akajongea mbele karibu na sema mbele ya altare, akapiga magoti kwa ajili ya sala fupi katika ukimya, ikiashiria lile tendo la kumwabudu Yesu Kristo katika nyumba yake. Unajua mkuu wa nyumba ni Yesu mwenyewe, kwa hiyo yeye anapofika lazima atoe heshima hiyo. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ule wa kutoa heshima hiyo na sala na tafakari, ndipo akaelekea sakristia kwa ajili ya kujiandaa sasa kwa ajili ya ibada. Kisha maandamano ya kawaida yalifuata ya kuingia katika misa, na misa ikaendelea kama kawaida. Pale mwanzoni kabisa kulikuwa na tukio la pekee, kwa sababu baada ya ukaribisho ule na nini, msimamizi ule wa ile kanisa hilo basilika alitoa maelezo kidogo kusema kwamba mwanzoni zitasomwa hati mbili sana, hati zilizotoka kwa Baba Mtakatifu mwenyewe. Hati ya kwanza ilikuwa ni hati zote mbili ziliandikwa mwezi Septemba mwaka 2023. Hati ya kwanza ilikuwa ni hati ya kuliinua hilo kanisa, kulipa hadhi ya kuwa kanisa la kikardinali, kwa sababu kabla halikuwa na hadhi hiyo. Kwa hiyo ilipaswa liinuliwe kwa hati maalum ya kisheria kutoka kwa Baba Mtakatifu kupewa hadhi hiyo ya kuwa kanisa la kikardinali. Na hati ya pili sasa inamuweka Kardinali Protas Rugambwa kuwa msimamizi wa kanisa hilo. Kwa hiyo zilisomwa hizo hati zote mbili mwanzoni kabisa mwa ibada. Na katika hati ya kwanza Baba Mtakatifu anaeleza umuhimu wa kuliinua kanisa lile, kulipa hadhi hiyo ya kuwa kanisa la kikardinali, kwamba idadi ya makardinali ni kubwa, makanisa yaliyoko hapa Roma kwa ajili ya lengo hilo ni machache. Kwa hiyo ilipasa kulipa kanisa jingine hadhi hiyo, na akaliona kanisa hili la Santa Maria in Monte Santo kwa lina sifa, linastahili kuweza kupewa hadhi hiyo, na ndio maana akaliteua na kuliinua kulipa hadhi hiyo. Hati ya pili inaelezea sifa ambazo kweli amepambwa nazo Mwadhama Kardinali Rugambwa zilizomfanya Baba Mtakatifu kumteua kwa nafasi hiyo na hatimaye kumkabidhi usimamizi wa kanisa hili. Na Baba Mtakatifu anawasihi, anawaalika, anawaomba msimamizi wa kanisa hili pamoja na wale washiriki wote, waumini wote wa kanisa hili wampokee kwa wema na kwa upendo Mwadhama kama msimamizi aliyeteuliwa kuwa na cheo hicho cha kusimamia kanisa hilo, lakini pia wampe ile heshima anayostahili, kwamba Hicho ambacho kimefanyika kwa hati hizo ni swala la kisheria, ni swala la kiutaratibu, ni swala lenye mamlaka ya juu kabisa ya kanisa, na hakuna mtu anaweza kubadilisha hicho.
Na pengine wakati ukiwa kwenye ibada, maandamano nje pale, ukitizama wenyeji wanampokeaje Mwadhama Polycarp?
Kwa baada ya hapo na misa. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu wenyeji walikuwa wamechangamka, wenyeji walifurahi, walikuwa walionyesha kustaajabia lililokuwa linaenda kutokea pale. Sikutegemea kama ningewakuta pengine wenyeji wengi sana. Nitegemea pengine Watanzania wangekuwa idadi kubwa zaidi kwa sababu ya uhamasishaji uliokuwa umefanyika kabla, lakini kanisa kwa kweli lilijaa wenyeji, lilijaa Watanzania pia, kwa hiyo walikuwepo wengi. Na hata kabla misa haijaanza tuliokuwa tumekaa nao karibu, kila wanakuuliza uliza maswali, huyo kardinali anayekuja ni nani, anatoka wapi, anafanya nini na nini. Yaani walikuwa wana ile shauku ya kutaka kujua zaidi, ya kutaka kuona, na wengi wao walikaa mwanzo mpaka mwisho wa ile ibada ya misa.
Okay. Na kwenye
Pamoja na kwamba nilifahamu wengine walikuwa tayari wameshahudhuria ibada sehemu nyingine. Naam.
Aha. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameshahudhuria ibada sehemu nyingine, lakini kwa sababu na kardinali pia alikuwa anajua kufanya ibada hapo na kabidhiwa kanisa, nao akaamua kuja tena kwenye ibada nyingine tena.
Ndio.
Na kwenye sasa kwenye homilia tumeona ilikuwa Kilatini na pengine ilikuwa Kiitaliano, kwa mradhi.
Kiitalia.
Kiitaliano. Ni ujumbe gani pengine Baba Kardinali aliwapa watu wenyeji na wageni kwenye homilia yake japo kidogo?
Ndio, homilia ya Baba Kardinali iligusa maeneo mawili, tukitambua kwamba tuko katika kipindi cha Kwaresima. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa kabisa inagusa ni tafakari tuseme nzima ya maandalizi tulionayo wakati wa Kwaresima, na sehemu ya pili ilikuwa inaelezea furaha yake kwa ajili ya kuteuliwa na kupewa hadhi hiyo. Kwa hiyo katika hii sehemu ya kwanza ameanza kwa kusema, kunukuu maneno ya Injili kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, na kwamba Yesu ameanzia Galilaya kuhubiri, eneo ambalo lilikuwa halina heshima kubwa vile, kwa sababu lilionekana na watu walioko mbali, waasi. Sio wote waliokuwa wanatoka maeneo hayo waliweza kufika Yerusalemu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo lakini anaanzia hapo, ni mahali ambapo amekulia kwa takriban miaka 30, na tuko katika mazingira ambapo Yohane Mbatizaji amekamatwa. Yesu anatambua sasa kwamba huu ni wakati ambapo wakati wake umefika kufanya kazi yake, na anaeleza mengi, lakini swali alilouliza hasa au Yesu anaposema wakati umetimia anamaanisha nini? Anatofautisha anayosema Yesu na alipokuwa anasema Yohane Mbatizaji wakati akibatiza watu. Yohane Mbatizaji alikuwa anatabiri kinachokuja, lakini Yesu anaposema wakati umetimia ni anazungumzia wakati uliopo, kwamba kwa uwepo wake yeye ndio utimilifu hasa wa wakati, na kwamba ni wakati unaofaa zaidi, hatimaye umewadia. Na akazungumzia pia swala la toba, swala la uongofu, ambapo tunapohimizwa kwamba tubuni na kuiamini Injili, mara nyingi haraka haraka tunakimbilia kufikiri kwamba okay, sasa kuna mambo natakiwa niache, kuna mambo natakiwa nifanye ili niwe mtu wa kupendeza, Mungu anipende, Mungu anikubali. Lakini anasema pengine tu tafakari kwa undani zaidi swala hilo na tutambue kwamba katika nafasi ya kwanza mwaliko wetu wa kutubu, mwaliko wetu wa kugeuza njia zetu sio kazi ambayo ni sisi tunafanya. Hii ni kazi ya Mungu na mwanzilishi wake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuutazamia huu wokovu, uongofu, kuutamani, kusali, kuomba utufikie, lakini pia pale Mungu anapotuzawadia huu uongofu tuupokee. Huu ndio wajibu wetu katika hiyo kazi nzima ya uongofu, kazi nzima ya ukombozi. Kwa hiyo tunapokea hiyo, ndio.
Okay. Sasa kwenye tuna asante kwa mangamuzi hayo, tunashukuru sana, na tumeona amekabidhiwa zawadi kuonyesha kwamba amepokelewa vizuri pia na vitu vingine kama hivyo na kupongezwa. Kuna wenyeji ambao walizungumza chochote kumuhusu Baba Kardinali?
Mwenyeji tuseme mmoja ambaye ni huyu msimamizi wa hilo kanisa, ambaye Ambaye kwa sehemu kubwa alizungumza yeye, wengine walifanya tu hayo matendo na ishara mbalimbali, lakini alipozungumza yeye kweli alionyesha furaha kubwa aliyokuwa nayo na kumshukuru Baba Mtakatifu kwa kuwapa hii zawadi. Kwao uteuzi huu wa Kardinali Rugambwa na kukabidhiwa kanisa hili ni zawadi kubwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Papa Francisco amewaheshimu, amewapenda, lakini ameonyesha upendo wa kibaba. Kwa hiyo na amejaribu kuunganisha baadhi ya matukio akishukuru kwamba jimbo la Tabora ambalo ndio alilokabidhiwa sasa hivi Mwadhama Rugambwa lilizaliwa mwaka 1953 na kanisa hili analokabidhiwa kuanzia mwaka huo huo 1953 lilianza rasmi utaratibu wa kuadhimisha hapo ibada za misa kila siku kwa mwaka mzima kwa ajili ya wanasanaa. Ndio maana kanisa hili pia linaitwa kanisa la wanasanaa. Hawa watu wachoraji, wachongaji na wanaofanya sanaa nyingine za namna mbalimbali. Kwa hiyo kuna kitu kinachoonekana kama kitu cha pekee kwamba ndani ya mwaka huo matukio mawili yanafanyika kwa kanisa hili na kule Tabora. Kwa hiyo akaona hapo kwamba leo umezaliwa undugu wa pekee kati ya kanisa hili na jimbo la Tabora, na akamwahidi Mwadhama Rugambwa kwamba hivi karibuni watafika Tabora kumtembelea. Kwa hiyo kwa kweli ilionyesha furaha kubwa walionayo, na akasema wao wanampokea na wanafurahi kwamba ni kardinali misionari kweli kweli, ukizingatia kwamba amefanya kazi katika idara ya Vatican inayohusu uinjilishaji wa watu, lakini hata sasa anapokuwa askofu mkuu wa Tabora bado Baba Mtakatifu amemkabidhi kazi ya kuendelea na umisionari, kwa maana ya kwamba anasimamia tuseme misioni au maeneo ulimwenguni ambako Ukristo bado ni mchanga. Amekabidhiwa hilo jukumu, anaendelea kusimamia hilo. Kwa hiyo kwa kweli alizungumza kwa furaha sana, na hata zawadi waliompa wakisema waendelee kuombeana, aendelee kuwaombea na wao wataendelea kumwombea. Huu ndugu ambao umezaliwa hapa uendelee. Wamempa ile picha yake ambao wamemchora, na picha kubwa zaidi imehifadhiwa hapo katika ile kanisa ya Kardinali Rugambwa.
Ni kushukuru sana Frateri na asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja na kutupa ufafanuzi huo wa Baba Kardinali Protas Rugambwa mkabidhi wa kanisa hapo Roma, Italy. Nashukuru sana na nikutakie pia Kwaresma njema na majiundo mema ya huko.
Amina, amina, asante sana na nawatakia pia utume mwema.
Asante sana mtazamaji wa Johari Media. Huyo ni Frateri Benedict Msofe wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Conventuale ambaye yeye yupo Roma, Italy kwa majiundo yake, na tumuungane naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Asante kwa kutazama Johari Media, endelea kusubscribe kwa ajili ya mengine mazuri zaidi. Jina langu ni Leonard Mwacha.